Wimbo wa taifa.
Your Excellency, Guard of Honor, mounted by 17th Battalion of the Kenya Rifles, present and ready for your inspection.
Your Excellency, welcome to the model presentation for the Ulinzi Sports Complex Lang'ata. My name is Captain Kenya, Sports Department. The first one, Excellency, is to promote wellness through the recently established Defense Forces Wellness Center, which is 1 kilometer to the south of our country.
Thank you.
The high-end sporting prowess, but again, it also represents all walks of life.
The ambulance. We have beds where we do first aid.
Sindikizwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Robert Kibochi na waziri wetu wa ulinzi.
Is Corporal Mulinge Leto. Today,
Katikati mwa uwanja tayari kabisa kwa mchuano wa siku ya leo. Na timu hii.
But most importantly, today is a day for you to enjoy. To enjoy, play fair, play clean, and entertain your crowd. I wish you all the best. Hongera sana. Hongera.
Mheshimiwa Rais akiweza kuchukua mpira ule, ngozi ya ng'ombe iliyowambwa, akiweza kutengeneza
Oh.
na kuweka sahihi.
Asante sana. Oh, that's wonderful.
Mpira initiative
Madam Mary Njoroge, one of the
Timu yetu ya Taekwondo team, tafadhali.
Safi kabisa, shindano limeanza kwa uzuri sana, kwa bashasha kabisa, ambapo katika lane ya kwanza Samuel Mleta, Kenya Army, Samuel Mleta, Kenya Army, Samuel. Basi shindano limeanza rasmi na kwa bashasha kabisa, ikiwa ni mbio za mita 400 kwa wane, kupokezana virojo, ukipenda relays. Wanapewa ni kundi la pili, wanakwenda kwa uzuri kabisa. Makofi kwao. Ikiwa ni timu ya National Police Service, magereza na Kenya Navy ambapo ndio wanaongoza shindano hili uzuri kabisa, ikiwa anayeongoza ni timu ya Kenya Police wakifuatiwa kwa karibu kabisa na magereza na Kenya Navy. Kenya Navy, magereza, Kenya Police, Moi Kenya Air Force
Mbio za 4x100 kitengo cha wanaume. Team managers tafadhali, TMs.
Barabara kabisa. Wa pili umeanza, mchujo wa pili umeanza kwa uzuri kabisa, ambapo wanakwenda Kenya Navy, magereza, Kenya Navy na National Police. Basi shindano limeanza rasmi na kwa bashasha kabisa, ikiwa ni mbio za mita 400 kwa wane, kupokezana virojo, ikiwa kwamba leo saba na ikawa mshindi katika shindano hili, ambapo ni mchujo wa kwanza. Safi kabisa. Shindano kwa bashasha kabisa, ambapo katika nne Nyaga, Lucy Nyaga, Lucy Nyaga, Lucy Nyaga.
Your Excellency, it is a great pleasure today. In this stadium, Your Excellency, we have over 10,000, both soldiers, our families who are here, including our members from the other security services who have joined us in this very historic day of your commissioning of the Ulinzi Sports Complex, the first of such facilities in the KDF. I would like, Your Excellency, on behalf of the entire KDF fraternity to thank you for accepting our invitation to come and officiate in this commissioning, knowing very well that you have a very, very heavy schedule. We are most grateful, sir, for the valuable support that you have given us to get to this far in terms of resources and guidance. You have personally visited this particular facility since you broke ground on the 28th of October, 2020. This complex, Your Excellency, will realize the long-cherished dream of broadening KDF sporting disciplines towards solidification of KDF sporting preeminence amongst regional and international sportsmen and women. For example, Your Excellency, we used to have one of the best hockey teams within the KDF, and we intend to bring it back, including rugby. The sports complex as well, sir, will play a pivotal role in reawakening the sporting spirit of the KDF. We are therefore very privileged to have the opportunity to own this ultra-modern stadium. Allow me, Your Excellency, as I conclude, to thank the teams that were involved here in the project development, starting with the project team that was led by Brigadier Murashia, with his very competent teams of architects, engineers, and quantity surveyors. They've done a great job supervising these projects together with Project 58. Allow me also, sir, to thank a number of stakeholders who also supported us, particularly in equipping our gyms, corporate organizations led by the Kenya Commercial Bank, Equity Bank, Cooperative Bank, and Family Bank. They've been very kind to chip in into supporting this facility, Your Excellency.
Your Excellency, it is a great pleasure to be here today to witness the commissioning of the Ulinzi Sports Complex. I'm happy to be here to share in the excitement of the men and women in the Defense Forces over the grand opening of this facility. This sports complex adds to the superb facilities we have in recent times witnessed in KDF, a statement of commitment of our defense forces and government's enduring vision and efforts to support expansion and modernization of KDF. Your Excellency, 16 months ago, you presided over the groundbreaking ceremony of the Ulinzi Sports Complex. And I'm very, very happy my predecessor, CS Monica, is here. She was here with you when you did the groundbreaking. I'm also very, very happy that my colleague CS Amina is here, because having such a facility done in a record 16 months is something that is truly commendable. I know that under your leadership, we've done such stadiums in Kisumu in less than a year, in Kirinyaga, again in less than a year. But I know of such facilities in some counties, Your Excellency, and also speaking as your Minister for Devolution, I want to urge the counties to perhaps come and benchmark with this Ulinzi complex and the leadership of KDF, how we get things done in such a record time, Your Excellency. Because we have several stadiums out there that have been going on for many years, not months. So we are very, very proud of what has been achieved here. The facility will support major sports competitions, our sports teams, Ulinzi, The inter-KDF sports competition teams and athletics, as well as recreational use. Besides, the facility will host regional and international military games and the local sporting events in collaboration with the various sporting stakeholders through the Ministry of Sports. While KDF personnel have dedicated themselves to diligently protect and defend our nation, it is worth noting that around sporting codes, we have lasting platforms of conversations on diverse issues that revolve on social well-being as well as peace and security agendas. Sporting commands self-sacrifice, discipline, as well as determination to be a winner. It is an extra effort that separates a winner from the second place, hence the power of sports to change the world, the power to inspire and to unite. Indeed, this facility is a platform that will promote sports tournaments and opportunities to engage and interact with various actors in the sports industry. I am happy to inform Excellency that next week, this facility will host the 42nd Athletics Kenya Defence Forces Championships 2022. The first of MOD's major sporting events will be done right here, Your Excellency, and we are pleased to be here with you today. Your Excellency, we thank you for this great honor and guidance for which we are seized to deliver and promote physical fitness, health notwithstanding. The reward not so great without the struggle. I wish to urge the members of the Kenya Defence Forces to seize this opportunity in coming up with comprehensive sporting programs that will enhance KDF personnel physical and emotional well-being. Your Excellency, I would like to acknowledge the KDF leadership, the officers, our men and women for their commitment to improve military sports. And I thank all our partners who have enabled us achieve this day.
It gives me great pleasure to join you today as we witness the commissioning of the Ulinzi Sports Complex here in Langata, and to recall that 60 years ago, at these very same grounds, Kenya's first stadium was built. And from that time until October of 2020, it remained a modest stadium with a single terrace and a murram track. Today we are here to witness an ultra-modern sports complex with a 9-terrace stadium featuring a tartan track. And in addition to this stadium, this complex boasts of training facilities that include a swimming pool, a tennis court, a basketball court, an indoor arena, amongst many other support structures. And this complex will undoubtedly boost our national sporting excellence across an array of disciplines, and thus opening up a whole new world of opportunities for our sportsmen and women, especially those in our disciplined services. I have no doubt that KDF in particular will greatly benefit from the wide range of facilities that are now at their disposal. I am confident that this facility will also provide training and exercising opportunities for a wide range of Kenyans. And I wish to encourage individual Kenyans as well as corporate bodies to partner with Ulinzi Sports Complex as members. To the KDF, I would like this complex to be the benchmark against which all our sporting facilities are to be measured. Thus, it is vital that a robust management system be established to ensure that this complex maintains the highest possible level of international standard. To strengthen the complex further, I also urge that you pursue the construction of the sports village that we had agreed upon, which would provide residential accommodation facilities for sportsmen and women from across the country. Furthermore, the proximity of this complex to the Kenya Defence Forces Wellness Center, as well as to the Uhuru Gardens National Monument, provides opportunities for partnerships that will create value addition and new revenue streams. Ladies and gentlemen, across the Republic of Kenya, Kenyans are reaping the dividends of our administration's investment in developing world-class infrastructure. From iconic new roads to new ports and railways, to floating bridges, undersea cables, expressways, to hospitals and schools, and to stadia, the face of our nation has immeasurably changed for the better. I want today to commend the sporting fraternity for being a positive actor in our national life and also for being a unifying force that helps bind us closer together. I urge all our sportsmen and women to be ambassadors for unity and peaceful coexistence. Just as we unite together for our sporting stars are representing us abroad, as we cheer them with one voice as one people, let us also in this season and in every season remain a united Kenya, where each person is striving for the glory and greatness of our beloved nation, Kenya. So as I conclude, I wish to salute our sporting heroes across all disciplines for their patriotism, their dedication, and for inspiring our youth, in particular, to embrace the ideals of discipline, focus, and hard work. I wish all our sporting stars every success as they continue to represent Kenya across the globe. Mimi nimefurahi sana sana leo na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nakumbuka wakati tulikuja hapa kwa hii kiwanja karibu miaka 2 iliyopita, tulikuwa hapa Lang'ata Barracks kufungua Wellness Center, lakini parade na function tuliifanyia hapa, na wakati huo tulikuwa twaifanyia katika arena ambayo ilikuwa imejaa vumbi, na leo hii twasimama pamoja na tumeketi hapa tukiona uwanja wa kiulimwengu ambao utakuwa uwanja wa kufana, uwanja ambao utatutolea mashujaa wengi, na sio wanajeshi peke yao, wa Kenya kutoka kona mbalimbali mbali, kwa sababu ya kazi ambayo imetendeka hapa. Nataka kushukuru wote ambao wamehusika kwa utendakazi wao. Tumewashukuru wote, na vile waziri amesema hapa, yastahili pia viongozi katika sehemu mbalimbali, haswa viongozi wa kaunti zetu. Pesa munazo, watu wa kufanya kazi munao. Jameni, Unganisha mambo hayo mawili, pesa na utendakazi, sio pesa na tumbo, pesa na utendakazi. Na Kenya hii yaweza kufaulu kushinda viwango ambavyo dunia itashangaa. It is possible with discipline, commitment and hard work. Even with limited resources, we can achieve a lot, as we are witnessing here today. Kenya hii ni kona mingi utazunguka uone viwanja ambavyo vimekuwa vimejengwa, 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 mwaka umeisha, miaka miwili imeisha, miaka 3, miaka 4, miaka 6, zingine hata karibu miaka 10 na haijatoka foundation. Hapa tuangalia kazi ya miezi 16, na tumeona vijana wetu wakitumia hii kiwanja. Tumeona mabrigidia, mabrigade commanders hapa wakikimbia, hongera kwenu. Tumeona wakina mama wetu ambao wanatulinda tukiwa kazini na wanatuchungia manyumba zetu pia wakikimbia. Hiyo unity of spirit is what can take this country to great heights. Nilisema juzi wakati tulikuwa Isiolo tukifungua hospitali ambayo ilianzwa juzi juzi, ambayo sisi twaita ati ni hospitali ya level 4, lakini wataalamu wanatuambia hapana, hii ni level 5. Yetu imeisha na mwaka mmoja. Zunguka Kenya uone mahospitali bado inajengwa na inasemekana ni ukosefu wa pesa. Jameni, let us be committed. Let us love our country. And for you KDF, hongera kwa kupenda nchi yenu. Hongera kwa kupenda nchi yenu. Hongera kwa kupenda nchi yenu. Mwajitolea kwa hali na mali kwa sababu ya nchi yenu. This is an example for all Kenyans to emulate. Talk less, shout less, act more, do more. Let us move this country forward. Let us make our people proud. Kwa hayo machache na mengi nasema, Mungu awabariki nyote, Mungu alinde taifa letu la Kenya, na Mungu aendelee kulinda wanajeshi wetu na wote ambao wanahusika kwa ulinzi wa taifa letu, wa polisi wetu, wana magereza wetu, vijana wetu wa NYS, hongera. Hongera. Hongera, hongera, hongera. Nakumbuka wakati tulitembea kule Kisumu, tulienda na former CDF General Mwathethe, tulikuwa huko na huyu mzee tukitembea tukijiuliza port iko wapi? Tukienda mbele tunaambia msisonge mbele sana. Sasa vijana hawa wa NYS ndio wanatupigia huko kichakani huko, tunaona manyoka tu ikiruka ruka upande na upande. Na leo hii ukienda Kisumu, kwa sababu ya kazi ya KDF, kazi ya NYS, tuko na port ya kisasa ambaye tunajenga meli za kisasa, na tunawashukuru. Mungu awabariki, Mungu ailinde taifa letu. And with these few remarks, it is now my distinct pleasure, honor and pride to declare the Ulinzi Sport Complex Lang'ata officially commissioned for all sporting events.
Na tuendelee namna hiyo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
So tunampatianga period ya kuna kuanga na 4 months na kuna kuanga na 6 months hata a year. You get? The best thing with us, hatukuangi na ile interest ati ukipitisha ati 6 months ati kuna interest rate. Hapana, yetu inakuanga zero interest rate, unaona? So shamba zetu total ya 50 by 100 tunaziuza na 299, that is 300,000. And then hiyo 399 unaeka a deposit of from 50,000 to 100,000, and then now the rest unatuambia utakuwa ukilipa
Na njia gani ama?
na njia gani, kama ni 6 months ama ni 4 months, 6 months ama a year.
Okay.
Yeah.
So to any maybe kuna youth anatuona hapo hivi na maybe yeye anataka ile kupata shamba na pesa kidogo, yani alipe ya book na pesa kidogo. The least money unaweza book nayo ni how much?
Okay, unaweza book na you can book with as much as 50,000.
50,000.
Yeah, 50,000, and then sasa uendelee sasa kulipa kidogo kidogo.
Aha. Yeah.
Yeah, but for further communication, at least anaweza reach out now kwa kwetu, atuambie nataka kuna hii shamba hapa Lukenya na niko na hii do na nataka kuown shamba, mi kama youth, ama mi kama mzee ama anybody anywhere, na tutaelezeana tujue venye anaweza pata hiyo shamba.
Yeah.
Yeah.
Na kama hivyo leo nimeona ulikuwa na clients, umekuja ukaonyesha shamba, ukaonyesha site vile kunakaa. Mnakuanga na specific date, mnasema mnaiweka kando, mnasema hii ni ya kuleta watu waangalie shamba?
Actually wacha hata nikwambia, unaona clients wenye walikuwa wamekaa hapa au ni watu wa diaspora, ni watu wa nje sana.
Diaspora people.
Actually watu wa nje sana wananunua mashamba sana juu wanataka wasikue ati walienda kufanya kazi huko ama walienda huko nje and then walikuja wakakosa hata hawajanunua mashamba, unaona?
Kazi hawajanunua, yeah.
So percentage yetu kubwa imekuwa watu wa diaspora wako nje. Kuna hata wasee wengine wanafanya kazi kule Doha, kule Qatar, pia wote wananunua mashamba, unaona?
Qatar.